Yes, mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji na mfuatiliaji wa update za Goja Media. Ni wakati mwingine tena ambao tunakutana hapa kupeana zile updates au kila update zote ambazo zinaendelea kutrend na kupika hapo kwenye mitandao ya kijamii. Yes, Simba Sports Club wamemalizana na striker huyu raia wa Senegali ambaye alikuwa akikichapa kule katika klabu ya Al Hilal ya nchini Libya. Huu ni mwendelezo wa kufanya usajili kabla ya kufungwa kwa dirisha kubwa la usajili ambalo litafungwa kesho tarehe 15 majira ya saa 6 usiku. Lakini kabla tujaenda mbali, nikukumbushe tu kwamba make sure umesubscribe, lakini pia umeturn on all notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata kila updates zetu zote ambazo sisi tunakuwekea hapa kila muda, kila saa na kila dakika. Yes, hiyo ni taarifa ambayo imetufikia kwamba Simba Sports Club wamemalizana na striker huyu ambaye anakuja kuziba pengo ama kuchukua nafasi ya Ibrahim Doumbia ambaye anaonekana kama kiwango chake hakitatosha au hakitoshi kuendelea kuitumikia Simba Sports Club. Kwa hiyo Simba wameongeza tena striker mwingine raia wa Senegali. Huyu ni mchezaji ambaye amekuwa akihusishwa kujiunga na klabu hiyo tangu awali, lakini tetesi zake hazikutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini finally Simba Sports Club wameamua kunasa saini yake. Kwa hiyo mpaka sasa hivi huyu anaitwa Pape Abdou Ndiaye ndiye mchezaji ambaye tayari ameshamalizana na Simba na anaweza kufika hapa nchini Tanzania kesho kwa ajili ya kutambulishwa kabla ya dirisha kubwa la usajili halijafungwa, ambapo dirisha hilo litafungwa kesho majira ya saa 6 usiku. Kwa hiyo hiyo ni taarifa ambayo imetufikia hivi sasa kwamba Simba Sports Club tayari wamemalizana naye. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wale ambao walikuwa wame give up, walikuwa hawaamini, hawaoni matumaini kwa Ibrahim Doumbia ambaye amekuwa na kiwango kibovu sana ama amekuwa hana kiwango bora, basi mbadala wake huu hapa unakuja Pape Ndiaye. Anaitwa Pape Abdou Ndiaye, raia wa Senegali huyu mwenye umri wa miaka 24, kijana mdogo bado. Kwa hiyo bado ana nafasi kubwa na ana uwezo mkubwa of course wa kufunga magoli, kwa sababu nimejaribu kufuatilia historia yake katika vilabu ambavyo amewahi kucheza. Amewahi kucheza pia klabu ya Al Hilal Omdurman ya nchini Sudani na kutimkia kabla hajatimkia kule nchini Libya. Vilabu vyake vyote amecheza Al Hilal Omdurman ya Sudani, lakini pia akatoka akatimkia Al Hilal ya nchini Libya. Na nikukumbushe tu kwamba Libya ni kule kuna Waarabu, lakini pia ni Waarabu weusi of course, lakini ukiona Mwafrika anapata namba kwenye timu za Waarabu basi ujue uwezo wake sio kawaida. Kwa hiyo Pape Ndiaye ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuliona lango, lakini pia ni mchezaji ambaye ana sifa ya kupanda na kushuka. Kwa hiyo kama timu yake inashambuliwa basi huwa anashuka kuchukua mipira chini, lakini pia kama timu yake inashambulia yeye ndo anakuwa mbele kwenda kushambulia, lakini anasifika kwa umahiri wake wa mbio, ana uwezo wa kukimbia halafu ana mwili, kwa hiyo ana energy ya kutosha, lakini pia ni mrefu, maana yake ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuwini mipira ya juu kwa asilimia kubwa sana, tofauti na washambuliaji wengine ambao wanakuwa ni wafupi. Utofauti wa huyu na Ibrahim Doumbia ni kwamba huyu hasubiri kufunga magoli ya vichwa, lakini uwezo wake na Doumbia ni vitu viwili tofauti. Doumbia ni striker ambaye inavyosemekana kwamba ni striker anayesubiri kufunga magoli ya vichwa, lakini magoli ya vichwa yenyewe ambayo anasubiri kufunga tumeshuhudia akikosa magoli ya vichwa mara kadhaa kwa mechi ambazo amecheza akiwa na kikosi cha Simba Sports Club. Kwa hiyo Simba wameamua kuchukua maamuzi hayo kabla ya dirisha halijafungwa, pengine isije ikawa kosti wakakosa mtu wa kufunga magoli ndani ya msimu mzima. Na nikukumbushe tu kwamba kama ingetokea wasisajili mtu mwingine mpaka dirisha linafungwa, basi wangesubiri mpaka dirisha dogo la usajili ndio waweze kusajili winga, waweze kusajili striker mwingine ili aje kuziba Nafasi au pengo lile la Ibrahim Doumbia, lakini Simba wamewahi kufanya hivyo kabla hayajawakuta. So hiyo ndo habari kubwa ambayo sasa ina trend kwenye mitandao ya kijamii ikiwaonyesha miamba hiyo ya Kariakoo Simba Sports Club kumsaini huyo raia wa Senegali anaitwa Pape Abdou Ndiaye, kijana kabisa mwenye umri wa miaka 24 mwenye uwezo mkubwa wa kuliona lango na kukupa matokeo. Mimi sina la ziada, nikukumbushe tu kwamba hakikisha umesubscribe, lakini pia umeturn on all notifications ili uwe mwanafamilia wa kwanza kabisa kupata kila updates zetu zote ambazo tunakuwekea hapa muda wowote na wakati wowote. Bye bye.